Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamini upo mzima ndugu mtazamaji wa video zangu, na msimu mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Leo nimekuletea faida ya kichuguu cha kupanda juu, faida ya kichuguu ambacho kinatoka chini na kupanda juu. Faida yake ni nini? Kwa wewe unayesumbuliwa na kesi, kesi inakuandama, kesi una shida ya kesi, labda mahakamani au una kesi na mtu fulani, mnagombea kitu fulani. Naam, tafuta kichuguu kama hichi ambacho ni kichuguu cha kupanda, kisha tafuta mayai mabovu 8. Yaani utafute mayai mabovu, mayai ambayo kuku ameyaacha yafike mayai 8. Kisha uje siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Naam. Mayai hayo utakuwa unatia katika kichuguu, katika mashimo ya kichuguu kama cha mfano huu. Utakuwa unatia kwa yai moja moja, kila yai moja unalotia na kusema manuizi ama kutamka manuizi. Mimi fulani fulani nina kesi na mtu fulani, ninaizimisha kesi hii isiendelee tena kunguruma, au ninazima kabisa kesi hii ipotee, iwe haipo. Aidha ni kesi ya mahakamani, kesi ya magomvi, kugombea kitu fulani, chochote kile, ili mradi kiwe ni kesi. Tafuta kichuguu cha kupanda juu, kichuguu cha mfano kama ambavyo unaona. Kichuguu hichi ni kinatoka chini kwenda juu, lakini kuna aina nyingine ya kichuguu huwa kinatoka juu kushuka chini. Sasa mimi nachomaanisha ni kichuguu hichi cha kutoka chini kupanda juu. Hapo ndo utumbukize mayai mabovu na kuweka manuizi kutegemeana na shida yako. Zingatia muda, lazima iwe siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi ama saa 8 mchana. Naam, nikutakia siku njema, si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.